الحمد لله رب العالمين يا رب، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومولانا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enyi waja wa Allah Azza wa Jalla, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu, kama tumevyotangulia kuisoma aya tukufu ambayo inaelezea masala ya saum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga funga hiyo kama walivyolazimishwa umma zilizopita kabla yenu nyinyi, na lengo na shabaha la kuleta hizo saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu tufikie katika daraja ya kuwa wacha Mungu. Kwa kuwa Al-Qur'anul Karim tunaona kila inapoelezea watu wa kuingia peponi inaelezea ni wale ambao watakuwa wacha Mungu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tuwaduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib wa jaa biqalbin munib, kwamba siku ya kiyama aljanna, pepo itasogezwa karibu na wale ambao waliokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tunaona ili Muislamu apate pepo ni yeye awe mcha Mungu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusipitwe na neema za watu waliopita kabla yetu katika umma zingine hizo, na sisi akatulazimisha tupate kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yale makusudio na ile shabaha ya kuleta mwezi wa Ramadhani tuifunge ile saum katika mwezi huo, lengo ili tupate kuwa wacha Mungu. Tutapokuwa tumepata ucha Mungu, basi ndiyo tutakuwa tumeipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Kuifunga Ramadhani vizuri na atupe afya, atuondolee maradhi, atuondolee magonjwa, atufungulie wepesi, atupe afya nzuri kabisa, tuweze kuusimamia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada na vitendo vya kheri kikweli kweli, ili tuweze kufikia katika lile lengo la kuwa wacha Mungu. Tukishafika katika ile lengo la ucha Mungu, basi tutaambiwa inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba. Hawa tutakuwa ni wacha Mungu waliofuzu kikweli kweli, na hawa watakuwa katika mabustani ya pepo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, somo hii ambayo iliyoko mbele yetu zimezobaki ni siku chache, Allah atupe pumzi ya kuweza kufika na tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani ipasavyo. Baada ya kusema hayo, Ramadhani ina mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwenye khutba, kwa sababu muda unakuwa ni mfinyo sana, hatutoweza kuyachukua yote, isipokuwa tutadonoa moja moja moja, kwa sababu usibaki tu kujua somo ni kushinda na njaa. Hiyo ni moja katika ibada ile ya kukaa kuanzia alfajiri mpaka almaghribi, ni moja katika somo. Lakini yapo mambo ukiyafanya somo yako unaiharibu, unabakia tu umeshinda na njaa bure. Mfano, kusema uongo mwezi wa Ramadhani, kusengenya mwezi wa Ramadhani, hivi vyote hivi vinasababisha kuharibu somo ya mtu. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kujitenga mbali na vitu ambavyo vinavyokutengua somo yetu tutapokuwa tumeifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani kuna kheri nyingi. Miongoni mwa kheri ambazo wengi zinawapita ni kuto kuhudhuria katika madarsa ambayo yanayosomeshwa dini. Shekhe wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Shekhe Balilusa, kila mwaka huwa ana darsa hapa baada ya alasiri na baada ya salati al-isha. Baada ya alasiri huwa kuna tafsiri ya Qur'an, huwa anatoa hapa. Lakini tunashangaa Waislamu wa Shinyanga sijui tunakuwaje, ukienda katika mikoa mingine mathalan Kigoma, Zanzibar, Tanga, Kondoa Kondoa huko, Dar es Salaam na sehemu nyingi, inapofika muda wa alasiri katika siku za Ramadhani, watu kabisa wamejitengea muda kwamba huu ni muda wa kwenda kupata faida, kwa sababu ndiyo mwezi ulioshuka Qur'an, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Qur'ana huda linnasi wa bayinati minal huda. Kwa hiyo ninakuombeni Waislamu kuhudhuria darsa mwezi wa Ramadhani ni moja katika ibada kubwa sana zinazoishibisha saumu yetu iende mbele ya Allah kikweli kweli, yani iende imejaa vizuri, iende inapendeza. Sasa tunashangaa walezi wetu wa kiroho, mashehe zetu huwa wanakuwa na darsa hapa, lakini wanakuja unakuta ni wazee wazee tu hapa. Watu tuko mitaani kwenye vijio vya kahawa, na kuna watu nikisema vijio vya kahawa wanachukia. Sasa mwezi wa Ramadhani vile vijio vya kahawa mtu vileteni hapa katika msikiti wetu hapa, tuisikilize tafsiri ya Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kupata faida. Na sivyo nyie mtakuwa ni masul. Yeye wajibu wake shekhe wetu atakuwa amemaliza, kwa sababu Qur'ani hii fastamsiku billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim fa innahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia shikamana na hii Qur'an, uhakikishe umeishika sawa sawa. Fa innahu dhikru lak, Qur'ani hii ni ukumbusho kwako, waliqaumika, na watu wako, wasaufa tusalun. Anaambiwa Nabii Muhammad, Qur'ani hii ni ukumbusho kwake Mtume Muhammad, lakini na ni ukumbusho kwa umma wake, na watu siku ya kiyama wataulizwa kuhusu Qur'ani hii.
Sasa mnawahusieni Waislamu na kuhusia nafsi yangu. Baada ya siku chache zilizoko mbele yetu hapa, Ramadhani itaingia. Alhabibi shekhe wetu Sheikh Balirusa atakuwa na darsa hapa la tafsiri ya Qur'ani, na baada ya Isha atakuwa na tafsiri ya fiqh. Waislamu tusipoteze muda, mwezi mtukufu wa Ramadhani, njooni tukae tusikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate faida kubwa na kupata thawabu za kusikiliza Qur'ani katika mwezi ambao ndio Qur'ani imeshuka. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qur'ani mwezi wake ni huu, huu ndio mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo tuache uvivu, yale mavikao yasiokuwa na maana huko, tufanye shughuli zetu, tumalize, tuje kusikiliza Qur'ani. Huu ni usia wangu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tujitokeze kama mikoa mingine inavyojitokeza. Darasa zinawekwa nje, zinapigwa spika hapo, watu wanatandika mikeka nje, Waislamu wanajaa mpaka unaona raha. Mtu wa Shinyanga sijui unakuaje, watu fitna tu, dini yao hakuna kuifuatilia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe mahaba ya kuipenda dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kauli ya Bwana Mtume katika surati Furqani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Tizama Mtume hapa anatushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, umma wangu wameifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa, ni gofu, ni jumba ambalo halina faida.